Okay, nafikiri ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo tangu mwanzo katika interview zangu nilikuwa nasema kwamba tutakuwa na mechi nzuri na ngumu, kwa sababu kuwatizama Central Africa walikuwa wanacheza vizuri na katika mechi zao zote ambazo wamecheza ilikuwa ni timu moja ngumu, sio? Lakini niwashukuru wachezaji wamepambana, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna qualify na tumeweza qualify mapema. Wakati mwingine ni ngumu kucheza na timu ya aina hii ambayo wao hawana chochote cha kupoteza, sio? Lakini niwashukuru wachezaji wamepambana na tulionyesha mpira mzuri kwa timu zote mbili, na nafikiri ni matokeo ambayo yanakizi kwa leo nafikiri.
Naitwa Steve Kigora kutoka TBC. Kocha, hongera kwa clean sheet nyingine, lakini pia hongera kwa qualify kwenye hatua ya robo finali. Kundi A umeliona hali ilivyokuwa, umemaliza kama kinara. Kundi B nikizungumza, unakwenda kukutana na opponent ambaye anatoka kundi A, kati ya timu tatu ambazo zimekuwa na performance bora sana, licha ya kusubiri michezo ya kesho, lakini unaangalia mechi zao, pengine hali ya kundi lako, kundi B, na namna ulivyoshinda kwa ushindani ulioupata, pengine unakwenda kuchukua mafunzo kiasi gani hasa kwenda kukutana na opponents ambao ninaamini ni bora kuliko kwenye kundi ambalo lilikuwepo?
Nafikiri katika makundi yote kuna makundi magumu, sio? Hakuna kundi ambayo mimi kwangu mimi nafikiri liko jepesi zaidi, sio? Ukitizama ukifanya statistic utaweza kuona hata kundi letu ni gumu zaidi, sio? Lakini mimi nafikiri tumecheza vizuri, tulikuwa tuna deserve kwa performance ambayo tumeonesha, tulikuwa tuna deserve kushinda hili kundi. Na naangalia makundi yote, mimi naamini kwamba kila ambaye amekuwa katika kundi lolote, timu yoyote ni nzuri na inaweza kuleta ushindani. Kwa hivyo acha tuangalie nani tunaenda kukutana naye and then tutajua vile, lakini kwa sisi tuko tayari kujipanga kuhakikisha tunacheza na mtu yoyote ambaye tutamkabili kwa sasa.
Naitwa Diana Songa, natokea Mwananchi Communication. Hongera coach kwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali kwenye mashindano haya ya CHAN, lakini pia nikupongeze. Kwangu mimi naiona Taifa Stars ya tofauti na nilizokuwa ninaziona tangu nimeanza kufuatilia mpira. Lakini katika press conference nyingi ulikuwa ukizungumza swala la kutengeneza nafasi na kutokuzitumia nafasi. Mechi zilizopita tatu tumeshinda kwa mabao, lakini hii ya leo imetoka bila bao. Tunaiendea robo finali na kule ni vizuri kushinda kwa mabao kwa sababu unahitaji kushinda kwa mabao ili uendelee kwenye stage nyingine. Unaona kitu gani kwenye safu yako ya ushambuliaji na utaongeza nguvu kwa kiasi gani kuelekea michezo hiyo?
Kwanza asante, tuna progress nafikiri tunaendelea kila siku zikizidi timu inazidi kuwa imara, sio? Nafikiri ndio jambo zuri na ni jambo zuri kwa mustakabali wa mpira wetu, sio? Of course tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri katika safu yetu ya ushambuliaji katika interview ambayo nimesema nyuma, na huu mpira sometime unapanga kile ambacho unakusudia ukipata, lakini unakutana na changamoto ambazo zinakuwa hapo. Si blame sana leo the way ambao Central Africa kwa wanacheza ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kucheza na timu ambayo inacheza low block 7 8 player all the time wakaa kwenye ile zone yao, nafikiri ni kitu kigumu. Jambo la msingi kwamba ni tulitengeneza nafasi in 2025 minutes, tulitengeneza nafasi za kufunga tumekosa. Ni kazi yetu walimu sasa kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mpira uko hivyo, sometimes unaweza kufika stage alafu tena ukaona kuna kitu hakikai sawa ukaanza tena upya. Kwa hivyo ni kazi yetu kurudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nyingine tena ya kuona timu inapata matokeo kama ambavyo umesema huko tunakoenda tunahitaji lazima kupata matokeo na sisi tunalijua hilo, sio? Na nafikiri tutakaa sawa kwenye mechi ya robo finali.
Naitwa Amri Masari, natokea ITV na Radio 1. Kocha, hongera kwa matokeo, hongera kwa kufuzu hatua ya robo fainali. Nimekuona muda mwingi katika bench kama ulikuwa hufurahishi na namna ambavyo wachezaji wanavyofanya uwanjani. Pengine mabadiliko uliyofanya leo, umeridhishwa na performance yao, na pengine wapi unataka kwenda kufanyia kazi kuweza kuona robo fainali tunafanya vizuri?
Kwa mimi nafikiri Wachezaji wamecheza vizuri, tumeweza kudominate mpira katika dakika zote 90 na that's why tumecreate nafasi. Tulikuwa vizuri kwenye ulinzi, tulikuwa uzuri kwenye transition, tulikuwa vizuri maeneo yote, sio? Kama ambavyo nimesema, mechi yote baada ya mechi kuna zile weaknesses zitakuwa zitaonekana na strong points zitaonekana. Jambo la msingi ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi tu kuhakikisha kwamba tunajaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana leo. Nafikiri ndio kitu cha kufanya kwa sasa kuliko kitu kingine chochote kile.
Hello, coach. My name is Kuria of Box to Box of Kenya. Congratulations once again. My question is, it's unfortunate you did not become the first team to win all four matches and record maximum points. Are you disappointed with the team, or are you looking at the bigger prize?
Shortly, I'm proud of my team. I'm proud for my players, and I think for the first stage, our mission is completely. That's what we are looking for. When we are starting this tournament, we plan to make sure we are going through another stage, and then we did. So shortly, we are proud for my boys, what they did, and I want to forget that stage. We are looking forward for the other step. That's our mission now.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.